Jikimu, jibanebane, jifinyefinye ujuavyo wewe, basi uweze kumiliki jengo kama hili hapa, kwa sababu unapokuwa umepanga basi uwe na sababu ya kupanga, sio tu upange kwamba hauna sehemu ya kuishi au hauna makazi. Sasa mimi nakuletea mchongo huo hapa. Jengo letu lina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja kikiwa ni self, lakini pia kuna jiko dogo simple tu ambalo halichukui nafasi kubwa, ambalo halifanyi jengo lionekane kubwa sana, lakini pia kuna choo cha public kama ambavyo unakiona kule pembeni mkono wa kushoto nje. Jengo letu lina upana wa mita 13.1 na urefu wa mita 7.9. Urefu wa mita 7.9 sio kwamba ni urefu pande zote, hapana. Ni eneo ambalo linachukuliwa upande mmoja, kwa hiyo tukilidivide katika in term of square meter lazima tuchukue eneo hilo na litajwe eneo hilo hapo. Kwa hiyo jengo ndio kama ambavyo unaweza kuona. Unaweza kuona kwamba nakwambia upana urefu ni mita 7.9 ukafikiri jengo kubwa sana, hapana. Ni jengo fulani hivi limekaa muundo kama bastola, kama ambavyo unaweza kuliona. Na kwa wale ambao mnahisi kwamba ujenzi ni gharama sana, basi jaribu hii hapa. Lakini naomba nikushauri kitu kimoja, kabla hujajaribu hakikisha kila kitu unakifanya mwenyewe na usimamizi unausimamia wewe mwenyewe, kwa sababu watu wamekuwa na katabia fulani hivi, mtu anakuwa hana bajeti kubwa ya kutosha kufanya ujenzi, lakini atataka kila kitu atafuniwe. Hapana, yule anayekutafunia pia atahitaji maslahi zaidi kutoka kwako. Kwa hiyo ukijikuta unashindwa kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha, kwa sababu tayari watu nao wameingiza maslahi yao kwenye kile ambacho unataka kufanya, hata kama ni kidogo. Sasa hii hapa ni kwa ajili yako. Unaweza kuona hapo utapata sebule kubwa, chumba kimoja single, chumba kimoja self kwa ajili yako wewe. Lakini kutakuwa na jiko dogo simple tu, ili mradi chakula kiandaliwe hapo, upike, mambo mengine yaendelee. Lakini pia utakuja kupata chumba choo cha public ambacho kitakuwa ni choo kipo nje. Sasa hapo mbele utapata kuona picha za muonekano na 3D. Hapa kwenye sample ya floor planning kuna dirisha moja naona limemiss hapa upande wa jikoni, lakini nafikiri limesha ni mistake tu ambayo imefanyika kwenye sample ya floor plan hii hapa, ila kwenye ramani kamili kila kitu kiko fresh na vitu utakuja kutizama vizuri kwenye muonekano wa picha. Na jengo kama hili hapa kwa tofali za blocks ni tofali 1500, lakini tofali 4500 za kuchoma. Kwa wale ambao wanapatikana kwenye maeneo ambayo tofali za kuchoma zinapatikana, nyinyi ni watu ambao mna uwezo kulikamilisha jambo hili mapema sana, kwa sababu gharama ni ndogo sana, na kama utatumia gharama kubwa kufikisha tofali mpaka site, nafikiri 600,000 inatosha kabisa kufikisha tofali za kuweza kujenga jengo kama hili hapa. Sasa ni nini kinakukwamisha mpaka sasa hivi? Amua sasa, muda ni leo. Sasa kwenye upande wa bati hapa unatumia jumla ya bati 45 za futi 10. Sawa, bati 45 za futi 10. Naendelea kukupa detail hizi hapa kuonyesha kwamba inawezekana. Why not? Kwa nini wewe ushindwe kujenga jengo kama hili hapa? Inawezekana. Sasa ni wewe uweze kuamka na kuanza mipango sasa, kwa sababu watu wamekuwa wakiona kwamba ujenzi ni kwa ajili ya watu fulani wenye pesa sana, watu fulani hivi washua. Hapana, kila mmoja anaweza kufanya kitu ambacho kiko katika uwezo wake, na ndio maana hata ramani pia tunazoziweka zinatofautiana. Zipo ramani ambazo ni kwa ajili yao, lakini zipo ramani ambazo ni kwa ajili yetu sote. Sasa hizi ambazo ni kwa ajili yetu sote, hakikisha unaifanyia kazi. Kumbuka umri unaenda, muda unaenda, unaweza ukajikuta unatamani kwamba nitakuja nifanye ujenzi, nitakuja nifanye ujenzi, nitakuja nifanye ujenzi, lakini umri unaenda. Ile unakuja kushtuka hivi tayari imeshakuwa jioni na hauwezi tena au hauna tena uwezo wa kuweza kupata kile kipato ambacho ulikuwa unapata wakati ambapo damu bado ilikuwa inachemka. Sasa chaguo ni lako, uje upate fedheha ukiwa mtu mzima tayari, au ujipange sasa hivi kijana, uje baadaye uishi kama mfalme. Dirisha lile ambalo nikwambia lilimiss ni hilo hapo lipo karibu na mlango wa kuingilia ndani, ni dirisha la upande wa jikoni. Sasa picha za muonekano wa 3D ndio kama ambavyo unaweza kuona hili hapa. Jengo ni dogo, sio kubwa sana, lakini ni la kisasa, na hata kama utaishi hapo hautakuwa umekaa kinyonge, bado jengo litakuwa linaonekana vizuri na lina muonekano mzuri, na hautakuwa umekaa sehemu ambayo ni mbaya. Kwa hiyo hata wewe ambaye ni sister du, wewe ambaye ni show, unataka vitu vizuri, basi hichi hapa ni kwa ajili yako. Unaweza ukatengeneza kajumba kama hapa, lakini ukahakikisha sebule inakuwa ni amazing, ni unyama kweli kweli. Mbonge moja la screen ukutani, kunakuwa na sofa za maana ndani, makabati fulani, kunakuwa na fridge, jiko linakuwa la kisasa, kuna gas, kuna nini, vitu fulani hivi. Najua huwezi ukang'ang'ania sana uweke vitu vikubwa ama vitu vya umeme, vitu vya nini, hapana, kwa sababu kila kitu bwana kinaendana na muonekano. Kwa hiyo ukawa na nyumba kama hii hapa, afu ndani uwe na vitu vya thamani zaidi. Hapana, hivi vitu ninazungumzia vile vitu ambavyo kwa mtu ambaye anaweza akajenga jengo kama hili, basi anaweza akapambana akavipata. Leo usipambane sana kupata vitu ambavyo hauviwezi, kwa sababu mwisho wa siku vitaishia kukuumiza tu. Jipange, jipange, baadaye ujenge nyumba kubwa sasa ukiwa katika nyumba yako, kwa sababu unakuwa tena haulipi kodi.
Unapokuwa ulipi kodi sasa hapo unaweza ukajipanga sasa kwamba sasa kutokea hapa ninaenda kujenga gorofa, na inawezekana kwa sababu sasa haulipi kodi, gharama za uendeshaji wa maisha yako zinapungua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu uko kwako. Kwa hiyo zile kelokelo kuna huku kelele kelele zote zinakuwa zimekwisha na hautakuwa na stress za maisha. Watoto wale nini, watoto watalala wapi? Hakuna kitu kinaleta stress kama unajipanga kwa namna ambavyo watoto watakula nini, wataishi vipi, lakini muda huo pia mwenye nyumba anajipanga kuanza safari ya kuja kuijia kodi yake, na muda huo we mwenyewe unawaza ada ya watoto, mambo ni mengi. Sasa punguza stress hizo, jenga kwako kwanza, ishi kwako. Baada ya hapo stress zitaanza kuja taratibu taratibu. Wataanza kusema huyu jamaa ni mgonjwa, ananenepa nenepa ovyo, kumbe kuna kitu kinakufanya wewe unenepe, kwa sababu umeweza kupunguza stress kwa asilimia kubwa sana. Hii ni ramani ambayo ni ya kisasa, vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja single, chumba kimoja self, jiko na choo cha public. Namba ya simu ni hiyo hapo chini. Unaweza ukatutafuta katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.